Achia. Ulikuwa unataka mimi nitoe wapi pesa?
Unakuja juu? Ha? Unakuja juu wewe? Mbavu wewe. Habitul amal.
Nuru ya iman nitengeze, iwe na mwanga wa kunivuta. Nuru ya iman nitengeze, iwe njia ya kuniinua. Nimekuwa mtumwa wa mawazo yanayonifunga, kila nikilala nabeba mzigo wa yaliyopita. Hofu imenizidia kwa makosa niliyoyacha nyuma, lakini leo nami kuna mwanga wa kunitoa. Nuru ya iman nijaze leo, kwa nini nafsi inatetemeka? Nuru ya ita unitoke gizani na unionyeshe njia. Nuru ya iman. Sauti za zamani zinapotea.
Salamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Alaikum salamu mume wangu, za kazi?
Nzuri mpaka sasa, sijui hapa nyumbani.
Salama, sijui za njiani huko.
Alhamdulillah, alhamdulillah mpaka sasa nashukuru Mwenyezi Mungu, sijui hapa nyumbani zatoka asubuhi.
Karibu mume wangu, mimi niko sawa.
Shukrani mke wangu. Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu, lakini natoka hivi naona mlango uko wazi, naona vitu vyote viko
Zina mume wangu, nikaona bora nje nswali kwanza kisha ndo malize kazi zangu.
basi, na mimi acha nijiandae ndani huko swali.
Sawa mume wangu.
Au kuna la zaidi atakunambia?
Hakuna.
Basi haya.
Haya.
Nuru ya iman. Nuru ya iman ya Rabbi nitengeze, iwe hidaya ya
Wa kuadhibu, na Allah ni mwingi wa kusamehe. Kadhalika qaulihi ta'ala, i'lamu anna Allaha yuhyi al-ardha ba'da mautiha, kwamba Allah anahuisha ardhi baada ya kwamba ile ardhi ilikuwa nini? Mayit, yani ilikuwa imekauka, ukame, hakuna mvua. Hakika tumewabainishia aya za Allah ili mpate kuwa na akili na kuzingatia. Ila ghairi dhalika min alayati alkathira, yani na aya nyinginezo ambazo ni nyingi, allati fiha ad-da'wa ila al-ilmi billah wa ma'rifatihi subhanahu wa ta'ala, ambazo ndani yake kuna da'wa.
Oli. Oli.
Karibu. Karibu.
Asante.
Anaambia habari za huko.
Salamu alaykum.
Waalaikum salaam warahmatullahi taala wabarakatuh. Anaambia baba vipi?
Nzuri mpaka sasa. Sijui za huku kwenu naendelea vipi naye?
Twashukuru Mungu, habari ya Ramadhani huko utokako.
Alhamdulillah mpaka sasa mambo mazuri na kutoka kwa kuzuri, sijui na hapa nyumbani hapa.
Alhamdulillah. Haya, mbona nkuja peke yako, wewe mwenzako yu wapi?
Mama, unajua uwe yuko busy na mambo yake saa hizi.
Mambo gani hayo jamani?
Kwa Ramadhani sasa siwezi kujua kama anafanya nini.
Mwenyezi Mungu atamuongoza naye pia.
Inshallah. Basi mama, acha nikuache, unajua wakati sio muda wa swala.
Ni sawa mwanangu. Karibu tena na kisha ukimwona huyo ndugu yako pia salimie naye.
Basi inshallah salamu nitazifikisha.
Sawa, salimie wote basi mwanangu.
Kwa hiyo tutakuonana tena muda mwingine inshallah.
Inshallah. Karibu basi baba.
Haya.
Nuru ya iman.
Mke wangu. Natoka kidogo.
Ya iman ya Rabbi nitengeze,
Ah, nataka kirudi. Kwa chakula kiko tayari.
nuru ya iman ya Rabbi nitengeze,
Unasikia? Usiniambie sio tuonana.
Sasa unaendaje hivi?
Natumia mguu wa kulia na wa kushoto. Kwa hiyo
Pesa ya futari uje niachie.
Yaani ukijua futari ndo pike. Wewe usipika.
Sasa nitapika nini? Maji ama jivu?
Una mdomo kunijibu, si ndio?
Nisamehe.
Nikirudi nitakula. Na nkose.
Nuru ya iman nijaze leo. Ya Rabbi, nafsi natafuta amani, nuru ya iman unananiita unitoke gizani na unionyeshe hidaya, nuru ya iman.
Hodi. Hodi. Wenyewe.
Haya. Assalamu alaikum.
Waalaikum salamu, jambo.
Si jambo, sijui wewe vipi hali?
Sina neno, nashukuru rafiki yangu.
Karibu ndani.
Asante.
Haya. Upotea kweli?
Niko hali ya maisha tu ndugu yangu.
Usiniambie rafiki.
Ah, makubwa.
Karibu ndani.
Asante.
Karibu ukae.
Asante.
Niambie.
Salama tu ndugu yangu.
Za utokako?
Si kwema kabisa ndugu yangu.
Kunani? Eh?
Balaa tu.
Shemeji yangu ana nini ndugu yangu?
Yaani wewe acha tu. Shemeji yako yanitesa sana. Sana.
Niambie amefanya nini tena?
Shemeji yako siku hizi ameingia kulewa. Ananipiga, ananyanyasa, anipi chakula.
Yaani huyu shemeji yangu huyu huyu.
Huyo huyo ambadilika, sijui kama mpatwa na lipi. Yaani si kama mwanzo kabisa.
Yaani siku hizi yuanywa. Alafu amefikia mpaka wakati wa kupiga wewe.
Haniachi chakula. Yaani hapa nilipo nahisi njaa sana. Nahisi njaa. Na yaani siku kama hajalewa, nikiongea naye tunaelewana vizuri, lakini namuingia kwa shikio hili likatoka na hili.
Basi shemeji huyu.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salam. Jambo.
Mbona unashangaa shangaa? Natoka huko na kuona unakunywa maji sasa.
Mimi niko na vidonda vya tumbo ndo maana.
Haifai, tuko mwezi mtukufu wa Ramadhani, haifai vitu kama hivi. Nadhani hata kula umekula pia.
Na pia si haifai. Umekuja kufuata nini sasa? Sasa ni kitu gani cha kushangaza hapa? Kwa hiyo mimi sifai kugonjeka ama ni nini?
Lakini hujagonjeka wewe.
Kwanza toka uende. Toka. Ona baba, toka uende.
Basi tuache, samahani. Tuache tuzungumze mambo mengine yaliyotuleta hapa, yaliyoleta hapa.
Wewe si uniamini? Ni lini siku gani yenye ambayo utainiamini? Na hiyo tayari sasa hivi hujaniamini. Nakwambia mimi niko na vidonda vya tumbo lakini hutaki kuniamini. Si ndio? Ah, basi nenda.
Basi samahani, unajua nimetoka huko kote na nimeacha vitu vingi sana nimekufuata wewe. Sasa nimekwambia yaishe basi.
Ona nenda.
Samahani basi
Unachelewa chelewa nini baba, nenda.
yaishe basi.
Kwa unaniamini ama uniamini?
Mimi nakuamini, hata ukiniambia chochote mimi nakusikiza.
Hapo ndo napotaka. Kwa unataka kuniamini. Sawa basi, hakuna shida.
Nimejaribu kuongea na marafiki zake lakini haelewi kabisa. Mimi hata imefikia mahali nimekata tamaa kabisa. Yaani nafikiria nipe talaka yangu niondoke. Nimechoka maisha ya kunyanyaswa kila siku, nimechoka.
Vumilia ndugu yangu, wewe hata usijali. Mimi nitamuita, nitaongea naye ama nitamwambia shemeji yako akija aende akamfuate azungumze naye. Usijali, usifikie hatua ya kuchukua talaka kabisa, usifikie hapo. Wasema labda atake talaka na huu upate mtu mwingine awe ndo zaidi ya yeye kabisa. Kwa hiyo wewe, yani wewe vumilia, wewe vumilia kabisa. Omba mwanamke mkuvumilia ndoa yake, atakuja atabadilika, wala usijali kabisa. Wala usifikie hatua hiyo kabisa, wewe mwache kabisa, achana naye. Sawa ndugu yangu.
Sawa, nimekusikia.
Sawa. Wewe ushafuturu?
Ndugu yangu, nimekuambia nimekunywa maji tu, hapa nilipo nasikia njaa.
Sawa, mimi nilikuwa ninafunika pilau kidogo pale, basi acha nikutilie ufungue tule.
Haya rafiki yangu, asante kwa chakula. Nashukuru sana. Maana ilikuwa nafa.
Sawa, karibu. Mimi hivyo nilivyokuambia, usikate tamaa ndugu yangu. Wewe vumilia mambo ya maisha haya. Usifikie hatua hiyo kabisa. Akija nitamwambia amuite amwambie. Sawa?
Ah, nimekuelewa.
Sawa, karibu. Wewe nyumbani basi, sasa akaja kukupiga.
Haya, sawa.
Sawa.
Nashukuru.
Sawa sawa. Wewe vumilia mambo ya maisha haya. Usifikie hatua hiyo kabisa ya kutaka talaka. Achana kabisa na maswala hayo.
Ah, nyumba yangu. Eh. Wewe mke wangu. Yaani najua nina mke hapa, kumbe hata na jemama ambayo silelewi wewe.
Hapo na shida gani?
Mimi nitoka huko nina njaa.
Una njaa umeacha chakula hapa wewe.
Nisema si nikwambia asubuhi natoka.
Kwa hiyo
Mimi ni mkuu wa hujanioa. Umesikia?
sasa nimesikia nini nilivyokuambia uniachie pesa ya chakula, mbona hukuniachia? Ulikuwa unataka mimi nitoe wapi pesa?
Unakuja juu. Ah? Unakuja juu wewe. Mbavu wewe. Habitul amal.
Mme wangu, shemegi yangu jana amekuja hapa. Amesema shemegi, yani amenielezea mambo mingi kuhusu ndugu yako. Ameniambia nje nikwambie, uende ukamwambie ndugu yako, mwambie apunguze, asimpige, yule ni mwanamke. Amesema yuanywa siku hizi, chakula hampi, amekuja ana njaa.
Na basi jioni si ndio watakuja hapa, kwa sababu jana tuliwalika, tutakuja kuzungumza hapa. Wakija hapa kikao, tutakuja kuzungumza kabisa kwamba yampiga mke wake, hampi chakula, yamnyanyasa, kisha siku hizi amekuwa mlevi, hata kuswali aswali, na ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unajua mke wangu, hichi kipindi cha nyuma nilienda kumstakia mama kule, lakini pia alijaribu kumuita, lakini bado mpaka sasa hajakwenda nyumbani. Lakini nitajaribu kuzungumza naye hata kama kakaangu, nitajaribu kuzungumza naye, kisha na mke wake akija hapa tutazungumza, atakuja kukiri mbele za mke wake.
Sawa mume wangu, hakuna shida. Pia ukiwaita hapa kikao kwanza nitakuwa vizuri zaidi, maanake amelia sana maskini. Lakini pia sawa, lakini hivyo ambavyo utakuja muongeleshe, kama atakusikiza ni sawa.
Basi sawa mke wangu, tumai vote ulivyoniambia nitafanya kazi. Kwa hiyo acha mimi nikuache nikapumzike kidogo, kwa sababu huko nilikotoka na huko pirika pirika nyingi sana. Nikapumzishe kichwa kidogo, ikifika saa 7 utaniamsha, nitakwenda zangu kuswali.
Sawa sawa,
Au kuna lingine utakuniambia?
hakuna.
Basi sawa, acha nikuache nikapumzike kidogo.
Sawa sawa.
Nuru ya iman. Hey. Nuru.
Unakunywa ama
Eh.
Kakangu, sijaifika mazingira kama haya.
Hii unajifungua, jifungue wewe.
Najifungua roho safi.
Kabisa. Halafu kwani waiter, kwani kuna waiter?
Naona kumeng'ara sana. Bado mapema, watu wana enjoy.
Nataka ziongeze. Yaani mimi nataka hii meza ijae bana.
Hii ijae mpaka juu, ifuriane.
Ijae bana, ijae meza bana. Ujifungue. Jifungue bana.
Najifungua, si unaona? Natoa loki.
Hizo stress za wanawake bana, eka kando.
Stress zote nimetoa.
Eka kando bro. Jifungue nani?
Nimejifungua.
Sawa bana. Kwani kuna waiter?
Tuitishe mbili moto ama moja.
Waiter, waiter.
Waiter!
Waiter, ongeza nyingine. Wewe.
Wewe.
Waiter.
Wapi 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 wewe wapi?
Uwezi ongeza nyingine waiter wewe. Nilikwambia waiter ongeza. Uwezi we acha jeuri bro, acha jeuri.
Waache.
Kwani wewe?
Hakuwezi, hakuwezi.
Ah, we.
Hakuwezi. Tunawapelekea moto.
Nini nini nini?
Tunawapelekea moto.
Ah. Fire, fire, fire.
Moto, moto. Fire wao. Choma wao.
Yay! Hakuna kanyimbo. Hey.
Wanataka nyimbo eh?
Baba. Hey. Ai.
Wape, wape.
Bro, mwanzo tunamaliza.
Wape.
Tunamaliza.
Ndio hivyo.
Hakuna kuangalia saa mpaka ila chapa ilale.
Chapa ilale.
Hey.
Tunakukomesha mke wangu leo. Ona leo jioni leo.
Hey. The beat of the broken. Ai jamani, nilisoma
Tutabadilisha nguo. Nikamwambia mke wangu basi. Yeye ashike dini, mimi nishike dunia. Maisha kila mtu na yake. Mimi nimemuoa, ako nioa, asini control.
kabisa.
Asini control.
Yes. Wow.
Huyu waiter, waiter. Lete mbili moto hizo. Mbili baridi.
Usituweke kwa glass.
Lete chupa tu, chupa tuchape chupa. Leo tupiga mtungi leo.
Wewe, we.
Tuko boma hapa, tuko penyewe hapa, tuko mbwi tena tunaongeza. Yaani hapa naona Dubai si mbali, Irani si mbali, hapa hapa tu. Hapa hapa ikiruka fshiu, nairudisha, nairudisha.
Lazima we.
Hapa. Hapa nairudisha hii. Mimi nairudisha na nguvu. Nguvu moja.
Bahali yake.
Waiter. Ah, waiter huyu atamfuta kazi.
Bring here 2 bottles of Tusker, bro.
Waiter.
Hurry up.
Two.
That is your job.
Yeah.
Good job. Good job.
Good job, good job.
Yeah, very good.
Yeah, we take two.
Yes.
Mimi nakuaminia kaka.
Yeah.
Umesikia?
But don't trust someone when you don't know.
Sawa, cheers, cheers, cheers.
Okay. Yes. I like it.
Yeah.
Okay?
Good. Nashukuru kaka. Yaani hapa yani tutaongeza kwa niaba yangu.
Na yule mimi mwanamke nimemwacha. Cha.
Chana naye.
Ah.
Mimi mwenyewe, si unaona?
Eh. Lazima watu wajue mimi niko hapa.
Mimi mwenyewe mfungo huu. Mfungo, watu wanafunga funga nini? Yaani sijienjoy, maisha ni yangu.
Hey, Jinjoy.
Kila mtu anapambana yake.
Like your freestyle.
Si ndio?
Yes, like your freestyle.
Hey.
Yes.
Waache kusumbua yani. Yaani oh, vakanzu mke wangu anasumbua yani hapa wasikia burudani.
Yes.
Now you can go.
Yeah.
You go hit this way, that way or this way or this way.
Yeah. Okay, let's go, bro.
Where?
So we will meet another day.
Another day.
Yeah, we meet again another day, bro.
So let me say, let me wait some minutes here so that I can understand.
Hey? Okay.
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 See you later.
Greet me your mama, okay?
No. Go, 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 go.
Nuru ya iman.
Ya Rabbi nitengeze, iwe hidaya ya kunivuta. Nuru ya iman ya Rabbi nitengeze, iwe njia ya kuniinua. Nimekuwa mnyonge mbele ya rehema zako Mola, kila nikisujudu naomba toba ya kweli kabisa. Hofu imenizidia kwa makosa niliyoyatenda nyuma, lakini leo naamini hidaya yako itanitoa. Nimekuwa mnyonge mbele ya rehema zako Mola, kila nikisujudu naomba toba ya kweli kabisa. Hofu imenizidia kwa makosa niliyoyatenda nyuma, lakini leo naamini hidaya yako itanitoa. Nuru ya iman nijaze